Maombi ya toba ya Ezra pamoja na Nehemia. Kwa mtu unahitaji kuomba toba kwa Mungu au kuungama, ujumbe huu utakufaa zaidi. Ikumbukwe ya kwamba Ezra alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa mwepesi katika uandishi wa Torati ya Musa. Mungu alimtumia sana Ezra kutoka Babeli hata kuelekea Yerusalemu. Kwa msaada zaidi na habari kumuhusu Ezra, soma kitabu cha Ezra sura ya 7. Mara tu Ezra baada ya kupata kibali kutoka kwa mfalme kuchagua viongozi wa makabila, Ezra alienda na watu hao mpaka kwenye mto Ahava. Yote alitafuta namna ya kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Ezra aliingia katika maombi ya kufunga pamoja na watu wake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Jambo hili linaonyesha kwamba tunapofunga na kuomba, Mungu anakuwa karibu na sisi, lakini pia ni hali ya kujinyenyekeza mbele za Bwana, ni hali ya kujitiisha mbele za Bwana. Ezra ili aanze kumtafuta Mungu alianza kwa kufunga na kuomba. Mstari wa 23, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Ukweli wa mambo, kama unahitaji umtafute Mungu kwa viwango vikubwa, kama unahitaji kumsogelea Mungu zaidi, kuna mambo mengine hayawezekani mpaka kufunga na kuomba. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa kuna mambo mengine hayawezi kutoka, ni mpaka umesali na kufunga. Nikutie moyo ya kwamba kuna namna ambayo ukitaka umtafute Mungu kwa kumtafuta kwa namna ya kujinyenyekeza, ni vizuri pia kupata muda wa kufunga na kuomba. Ezra sura ya 9 mstari wa 5, na wakati wa sadaka jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joo yangu zikalaluliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele ya Bwana Mungu wangu. Nikasema, Ee Bwana Mungu wangu, nimetayari naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata amefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Utaona haya ni maombi ambayo alikuwa naomba Ezra, akimuomba Mungu amsamehe, akiomba kwa ajili ya taifa lake, akiomba kwa ajili ya watu wake, akiomba kwa ajili ya mahali alipo. Na ninataka niseme kuna wakati mwingine kama unahitaji uombe maombi ya rehema, unahitaji kuomba maombi ya kutubu, ni vizuri kuungama mbele za Mungu. Kuungama ni kusema yale ambayo umeyakosea. Kuungama ni kukiri kwa kinywa chako. Kuna wakati mwingine maandiko yanatuambia kwamba tuangalie ni wapi tulipoanguka. Ni kama hujajua wapi ulipoanguka, hujajua kosa ulilofanya mbele za Mungu, hakuna maana ya kutubu. Ni lazima utambue ya kwamba Mungu umemkosea katika jambo fulani. Kama umefanya uzinzi, sema Mungu nimezini. Kama umeiba, sema Mungu nimeiba. Kama umeongopa, sema Mungu nimeongopa. Kama umetoa mimba, sema Mungu nimetoa mimba. Kama umefanya uasherati, sema Mungu nimefanya uasherati. Kama unasikia umefanya mambo ya aibu, umeenda kwa waganga wa kienyeji, unasikia ndani yako hukumu, umedhulumu, umeua, mwambie Mungu nimekosa kwa kosa fulani. Ni vizuri kukiri kile ambacho umemkosea Mungu wako. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa 15, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. Ni vizuri kuungama, ni vizuri midomo yako iungame. Kuungama ni kukiri, kuungama ni kusema, kuungama ni kutamka yale ambayo umemkosea Mungu. Usizani kwamba unaweza kumficha Mungu, usizani ya kwamba unaweza kumdanganya Mungu. Ni vizuri kukiri kwa kinywa ya kwamba Mungu nimekukosea katika jambo fulani, na kugeuka kuachana na lile jambo, na kugeuka kuacha tena kufanya ile jambo kwa njia ile ile. Maana ya kutubu ni kuacha, kutubu ni kugeuka. Ni lazima ukubali kugeuka na kumwomba Mungu akusaidie. Kama unafanya dhambi za masturbation, unafanya dhambi za uwizi, unafanya dhambi za kuongopa, unafanya dhambi za kutengeneza uongo wa namna fulani ili upate mali, tubu, kiri mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba unisamee. Nisamee Mungu, nimebadilisha matumizi ya asili. Nisamee Mungu, nimejiunganisha na madhabahu za giza. Nisamee.
Kiri kwa kinywa chako, usitake kwamba mpaka mtumishi wa Mungu afunuliwe ndio uweze kukiri. Mungu anapokupa neema ya kukiri, huwezi kujua kesho yako. Mithali sura 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ni lazima uungame na kuziacha. Ni lazima ukubali kwamba Mungu umemkosea ili Mungu akusaidie. Hakuna dawa ya makosa kama hujaungama. Hakuna dawa ya makosa kama hujamwambia Mungu akusamee. Yaani dawa ya kukosea ni kuomba msamaha. Hii ni kwa ajili ya Mungu, lakini pia kwa watu wanaokuzunguka. Kama kuna mtu umemkosea, umekwazana naye, umeumizwa naye, umemkosea, ni vizuri kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni jambo la neno dogo sana, na naweza likarejesha nafasi ya upendo, naweza likarejesha amani, naweza likarejesha vitu vilivyokuwa vimepotea, naweza likarejesha heshima. Kuomba msamaha au kuomba rehema mbele za Mungu sio jambo la kijinga, ni jambo lenye maana sana, maana katika hilo linakupatanisha wewe na Mungu. Hakuna kitu kitakachoweza kukuunganisha na Mungu kwa uzuri kama kutubu, kama kuungama, kama kuomba rehema, na rehema ile ambayo kweli umeimaanisha, yaani kuungama kule ambako kweli umemaanisha. Tunaangalia habari ya Ezra. Soma Ezra sura ya 10 mstari wa kwanza. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama akalia. Unaona kwamba Ezra alilia, maana alisikia ndani ya kwamba kuna kosa amemkosea Mungu, na kujiangusha kifudifudi mbele za Mungu. Ezra kunyamaza kimya mpaka pale aliposikia Mungu amepokea rehema zile, aliposikia kwamba Mungu ameachilia kibali kwa wakati ule. Watu leo wanamwomba Mungu msamaha kimazoea. Unamwomba Mungu msamaha haumaanishi, hauna mzigo ndani, hujutii, usikii kuumia, hofu ya Mungu haiko ndani yako. Umetoka kuzini una amani, umetoka kutizama video za uchafu una amani, umetoka kufanya mambo ya aibu na amani, husikii ndani ya tia, maanake hofu ya Mungu haipo tena ndani yako. Maana maandiko yanasema aonywaye mara nyingi aking'ang'ania kushupaza shingo yake atavunjika. Kwa ni vizuri kukubali kubadilika. Huenda neno hili limekuja kwa ajili yako. Huenda Mungu ameona uweze kukutana na klipu hii ili iweze kukurejesha kwenye mahusiano yako wewe na Mungu, ili uweze kupokea ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa mwanzo ndani yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Ni vizuri kwenda mbele za Mungu, kutamani kumrudia Mungu. Ikiwa unaomba rehema mbele za Mungu na tubu mbele za Mungu, lakini ndani ya moyo wako bado unasikia hatia, ujue bado hujasamehewa. Ili uweze kuona kwamba Mungu amekusamehe, lazima ndani ya moyo wako baada ya kutubu na kuungama usikie amani. Kama amani ya Kristo bado haipo ndani yako, manake bado unahitaji kuendelea kuomba rehema, bado unahitaji kuendelea kumwomba Mungu msamaha. Ikiwezekana unafunga, unamlilia Mungu na utafuta uso wa Mungu kwamba Mungu akusamehe. Mungu akikusamehe, Mungu akikurudi, Mungu akikusamehe, hata kama watu hawajakusamehe, hawajakuelewa, kama Mungu amekusamehe na amekuelewa, yatosha. Mungu akikusamehe atakupa kibali. Mungu akikusamehe atakurejeshea heshima yako, atakurejeshea nafasi yako, atakurejeshea nguvu zako, atakurejeshea kibali chako. Wakati mwingine magonjwa yanawasumbua watu ni kwa sababu ya dhambi. Wakati mwingine umaskini unawasumbua watu kwa sababu ya dhambi. Wakati mwingine roho za kutangatanga zinawasumbua watu ni kwa sababu ya dhambi. Ukiwa msafi mbele za Mungu, Mungu anakuwa karibu na wewe. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekubariki kupitia mahubiri haya. Wewe unatamani unakutumia mahubiri kila ninapotoa. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi na maombi mengi. Mungu akubariki. Kwa msaada jinsi ya kuomba toba mbele za Mungu, wasiliana nami pia kwa namba hiyo. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.